Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, alhamdulillah, naendelea vizuri na nimepona, nimerudi mazoezini hapa na wenzangu, kujiunga na wenzangu. Namshukuru Mungu. Mashabiki wa Yanga kama ilivyokuwa mwanzo, wategemee mazuri tu na nitaipambania timu yao mpaka tunahakikisha tunafikia lengo. Na kupitia mechi ya Jumamosi, wacha tuone mwalimu itakuwaje, kama atanitumia au itakuwaje, siwezi kujua, au ni mambo hayo tumwachie mwalimu inavyokuwa, lakini namshukuru Mungu nimerudi, nimeungana na wenzangu.
Hata hivyo, pamoja na taarifa hii njema kwa mashabiki wa Yanga, kurejea kwa kiungo fundi Feisal Salum katika kikosi cha Yanga, lakini taarifa mbaya kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ni majeraha ya beki Dickson Job ambaye naye ameingia katika orodha ya wachezaji majeruhi wa klabu ya Yanga. Ikumbukwe Yanga wanajiandaa kuvana na Mbeya City katika mchezo utakaopigwa Jumamosi saa 1 kamili jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini je, kocha Nasreddine Nabi atamtumia Feisal Salum baada ya kutoka katika majeruhi? Majibu tutayapata katika mchezo huu. Hii ni Toka Zamani TV. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina. Kikubwa usisahau kusubscribe, lakini acha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV.